Amkeni, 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 amkeni. Po, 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 po. Naitwa Soudy Brown, mbea wa kimataifa, rais wa Wambea, na hii hapa ni Vimbweta vya Wambea Podcast. Wewe unafahamu kwamba mara kwa mara nakuwa nakuletea yanayoendelea kwenye Vimbweta vya Wambea, na nakukumbusha ndugu yangu wa damu kwamba kila Ijumaa kuanzia saa 3 usiku ni usiku wa kimbea, ni usiku wa wazee wa Mbanga, ni usiku wa kipindi namba 1 cha umbea kupitia Clouds TV Wazee wa Mbanga, ambayo inapatikana kupitia channel namba 387. Kama una kingamuzi cha DSTV utakuwa unanielewa hapo. Na DSTV wanasema panda tukupandishe. Kupitia panda tukupandishe, mteja wa bomba panda na ulipie kifurushi cha shangwe kwa shilingi 31,000 tu, na DSTV itakupandisha hadi compact, ufurahie michuano mbalimbali, au sio? Ufurahie vitu mbalimbali, uenjoy matamthilia, wazee wa Mbanga, umeona, na vitu kibao vya Clouds TV. Sasa mzee baba na mzee mama, nilishtushwa kidogo baada ya kukutana na post ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Posti hiyo inasema, nataka nikusomee kuhusiana na hii, mimi nafikiri ni kuhusiana na tuzo, lakini yeye ameandika hivi: ni sahihi kushindanisha wasanii nchini, lakini ili kukuza tasnia yetu katika medani ya kimataifa tunahitaji kushindanisha wasanii wetu na wasanii wa nje ili kuleta ushindani stahiki utakaoleta changamoto za kweli ili kufanikiwa kwake kukawe na maendeleo na heshima kwa tasnia na taifa letu. Chini pale akaandika Diamond Platnumz. Mimi sasa nimeshtuka. Hivi kwa nini Diamond anajitoa kwenye tuzo za Tanzania Music Awards TMA? Kwa kauli hii ambayo ameiandika, ni dhahiri siku sio nyingi atatangaza kutoshiriki kwenye tuzo hizi za taifa. Ninavyofahamu mimi, kwa sasa ni wakati wa wasanii kujiandikisha kwenye mtandao maalum wa BASATA. Wanakuwa wanajiandikisha nini, unajua, kwenye categories mbalimbali. Sasa kabla hata ya muda wa kujiandikisha kuisha, kabla hata categories hazijatangazwa, kabla hata ya usiku wa tuzo kufika, kwa nini Diamond anajitoa mapema hivi kwenye tuzo za Tanzania Music Awards? Kama sikosei, hizi tuzo si wasanii nyie mlikuwa mnazililia zipokuwa hazitolewi? Sio nyie mlikuwa mnazililia tuzo hazitolewi, tuzo zirudi, au sio nyie? Au Mama Khadija Kopa amekataa kupokea mahari ndiyo sababu mzee baba anajichomoa? Hivi kila msanii Marekani akisema hataki tuzo za Grammy, hataki kushindanishwa ndani, anataka akashindanishwe za nje, Grammy ingekuwaje? Na kuuliza wewe ndugu yangu ambaye unasoma, ambaye unanisikiliza sasa hivi. Je, wasanii wa Europe wote wakisema wakashindanishwa kwenye tuzo za nje ya bara lao itakuwaje? Yani hawataki za ndani. Je, kila msanii wa Nigeria akisema asishindanishwe kwenye tuzo na msanii wa Nigeria akashindanishwe nje itakuwaje? Mbea mimi najiuliza, alafu hamna wa kunijibu. Na washauri WCB wasijitoe kwenye tuzo. Hivi management za wasanii wa nje wao huwaga wanafanya vipi zinapotangazwa tuzo za manchi yao, huwa wanafanyaje? Kama hawazitaki hawashiriki na kutangaza kuwa hawashiriki, au wanaziacha ziendelee? Kuna sababu mimi hapa nazihisi, mimi kama Soudy Brown, ambazo ninahisi zimesababisha Bwana Simba kuandika hivyo. Je, ni sababu za kibiashara? Anaona ikitokea WCB wamekosa tuzo itakuwa haijakaa poa kwa brand yao. Kama ni sababu za kibiashara, nachagua kumwelewa. Bado najiuliza, ila sipati majibu. Wewe unaonaje ndugu yangu?
kabla sijayatoa yale ya vimbweta vya wambea. Amkeni, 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 amkeni. E bwana, kuna kesi nzito inaendelea katika mahakama moja jijini A-Town, jijini Arusha. Ndugu yetu Omari Mwanga na Sweetbert Mwinula inasemekana kuwa wamefunguliwa kesi ya madai na kampuni ya Kismart Media. Umeelewa hiyo? Wao, yani Kismart Media wanamlalamikia Omari Mwanga aka Marioo na meneja wake Sweetbert Mwinula aka Producer Aba. So Marioo na Aba wametakiwa kulipa shilingi milioni 200 za Kitanzania, yani kesi ambavyo iko mahakamani. Inasemekana kwamba hiyo ikiwa ni fidia ya hasara mbalimbali ambazo walizisababisha kwa kampuni hiyo iliyomwandalia Marioo show mbili ndani ya Arusha. Ilikuwa ni mwaka jana hiyo. Kipindi cha nyuma, kama unakumbuka, niliwahi mimi kunyonya mazungumzo kati yangu na mwanadada Mary kutoka Kismart Media, na kukumbusha tu hiyo ili uweze kupata picha vizuri, kuwa alilalamika ya kwamba kampuni yao ya Kismart Media waliandaa show mbili, ilikuwa ni ya Mr and Miss Dash Dash Fidenge na show nyingine ikawa ni siku ya pili yake, kama unakumbuka vizuri. Umeona, ilikuwa ya kuvunja kamati. So Marioo alisaini mkataba wa kupiga show zote mbili, lakini Marioo A-Town inasemekana kwamba alikutana na mapromota wengine akapiga show mbili nyingine, hali ambayo ilisababisha wapate hasara nzito kwenye main shows walizomwalika Marioo. Hiyo ni kwa mujibu wa Kismart, sio maneno yangu. Pia wakadai kuwa kwenye mkataba waliosaini na timu ya Marioo alitakiwa kuto perform kwenye show yoyote katika kipindi hicho ndani ya Arusha mpaka hapo atakapomaliza vimeo vyao. Yaani unaweza ukapewa labda wiki mbili usiperform ndani ya mji fulani, kwa sababu ndani ya wiki mbili hizo zikiwa zinaisha utakuwa una show mahala fulani. Hivyo basi katika show zile mbili ambazo Marioo alipewa, ili ya mwisho kulitokea uharibifu kwenye ukumbi. Hiyo ni baada ya Marioo kuchelewa kufika eneo la tukio. Hasira za mashabiki zikasababisha wahudhuriaji wanune, watoe mapovu, huku wakiulizia msanii yuko wapi? Marioo yuko wapi? Marioo yuko wapi? Yuko wapi msanii? Niye mmekula hela zetu, rudisheni hela zetu, nini nini nini. Mwisho wa siku mob psychology ikasababisha wahudhuriaji wafanye vurugu na kuharibu mali katika eneo ambalo show hiyo iliandaliwa. Umeona? Na baadaye Marioo akatokea, lakini ilikuwa wanasema ilikuwa kama too late, akaperform kidogo kupunguza hasira za watu, lakini kwa mujibu wa Kismart wanasema hasara ilikuwa ishatokea. Na baada ya hapo walijaribu kuzungumza na timu ya Marioo ili gharama za uharibifu wa vitu zilipwe na upande wa Marioo, lakini wao wanasema kuwa hawakupata ushirikiano kutoka upande wa pili. Ndipo Kismart Media Limited wakafungua kesi ya madai, iko mahakamani jamani Arusha, na inasomwa tarehe 18 mwezi wa pili 2022. Kesi inasemekana kwamba imeitwa mara kibao bila Marioo na producer Aba kujitokeza au kutuma mtu mahakamani. Matangazo yakatolewa kwenye magazeti mara za kutosha, na ninazo hapa vipande. Kesi inasomwa jamani tarehe 18 mwezi wa pili. Nalo tangazo hapa limeandikwa kwa Kiingereza, Notice of Mention, Rule 13, Subordinate Courts, Civil Procedure, Summoned and Plaintiff Rules 1955. Tangazo linasema, ngoja hapa. In the District Court of Arusha at Arusha, civil case number hiyo hiyo, Kismart Advert Media Company Limited, plaintiff, yani ndo mshtaki huyu, versus Omari Ali Mwanga. Tangazo jamani, kama unavyoliona. Tangazo lingine hili hapa. Hii kwa la gazeti, hii hapa ndo la Mwananchi. Ila gazeti hii itakuwa Citizen, alafu hapa kuna tangazo la Mwananchi. Hivyo hivyo. Hii alikuwa yote hii ilikuwa ni wito wa mahakamani. Nataka tumsikilize Marioo ye mwenyewe, kwani ye mwenyewe anasemaje kuhusiana na taarifa kuhusiana na hizi kesi.
Omari Marioo Totobadi
Stubborn, inakuwaje ndugu yangu?
ase poa, shwari shwari kama kawa.
Shwari. Ah, bwana, namba yako rafiki yangu ilivyokuja si nikajua mtu mwingine.
Ah, ukajua Ikulu nini?
Kuna jamaa wangu anaitwa Stubborn.
Ah, sawa sawa. Sasa bana, umesikia kuhusiana na tarehe 19?
Yeah. Tarehe 19? Hapana.
Tarehe 19 hujui kuna kitu chochote Februari?
Sijaambiwa chochote, sijui. Unajua mimi naye niko nyuma nyuma sana kwa mitandao, kwa vitu vingi nafikishiwa taarifa baadaye. Imekuwaje?
Ah, tarehe 19 nani Arusha mahakamani.
Mahakamani kuna nini?
Sile ile kesi ile kati yako, kesi ya madai kati yako na Kismart TV.
Mimi sijui bwana. Haya mambo mimi kesi sio yangu, kesi ya sio ya Marioo, kesi ya management ya Marioo. Kwa hiyo mimi sijui chochote. Nafikiri hata management yangu hataki kunishirikisha kwenye hilo kwa sababu anajua nina vitu vingi kwenye kichwa changu nataka kufanya pia.
Ah, okay, sawa. Nani atakuwa anajua aba eh?
Yeah. Maybe. I don't know.
Au management nani wale J?
Yeah, Aba pia ni mlengwa moja kati ya watu.
Ah, leo nikimuuliza nitanani, maana ile wanasema usipoenda imetajwa mara tatu ile.
Si ndio?
Ngoja nimcheki.
Haya sawa. Haya sawa.
Sema milioni 200 ipo?
Kwa ajili ya
Sinasikia wanataka kulipwa milioni 200 fidia.
I don't know. Mimi sijui bwana.
Okay. Nimepiga story nyingi mno nzito nzito za kuchimbua chimbua na mwanasheria Robert Mtaki, akatoa ufafanuzi wa kesi za namna hii jinsi ambavyo zinaendeshwa. Kama Marioo hatokei mahakamani na kuwaje, itamfeva au haimfevi na vitu kama hivyo.
Mzee baba, kama ulivyosikia kuhusiana na tangazo la kuitwa mahakamani kwa ndugu zetu, hii kesi ni ya madai eh?
Ya, ni ya madai.
Okay, na inasemekana kwamba imetajwa mara mbili mahakamani,
Sasa imeitwa tarehe ngapi tena?
imeitwa tena tarehe 19 Februari hii.
Tarehe 19 Feb, kesho kutwa tu. Yeah. Hiyo kuitwa mara mbili ina maana hao watu walikuwa hawatokei kwenye kesi, walikuwa hawaendi kwenye kesi mahakamani. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumfikia. Kwa mfano, sawa, mmefungua kesi mahakamani leo, au mimi nimefungua dhidi yako, sawa, alafu ule wito wa kwanza ile, mimi si ndo nimeenda mahakamani, mimi si ndo plaintiff, mimi ndo mdai, nimeenda mahakamani, nimefungua kesi. Nilipofungua kesi, wewe sikupati kukuletea wito wa kwanza ule ili wewe upokee. Nimejaribu kila namna kukupa wito upokee, sioni namna ya kukupa upokee, husaini, hufanyi nini, wala hufanyi chochote. Umeona? Mimi kama nikiwa na wakili wangu, wakili wangu ana uwezo wa kuiomba mahakama kufanya njia nyingine ya kufanya wito uufikie, kwa sababu kesi haiwezi kuendelea bila kujiridhisha kwamba wito umeupata, na kama umeupata umekaidi wito kuja mahakamani, kama umekaidi tufanyeje tuweze kuendelea kesi upande mmoja, wewe usiwe na utetezi. Umeelewa? Kwa hiyo mahakama inachokifanya na wakili wa upande pia anachokifanya ni kufanya namna yoyote ile ili kuonekana kwamba wito umeisha kwenda na hauna kizuizi cha kwamba hukuwahi kuona wito wala kuusikia wito kwenye magazeti. Yaani mahakama ikitoa oda ya kufanya publication ya summons ya wito wa mtu mahakamani, tunafanya hivyo, tunaenda kwenye gazeti, tunaandika wito, unaitwa mahakamani. Usipotokea pia tunakuwa tumemaliza, kwa sababu hiyo ndio njia ya mwisho. Tunaamini hilo gazeti limezunguka, na hapo litakuwa limechapishwa kwa magazeti mawili, kuna moja la Kiswahili, jingine la Kiingereza.
Ah.
Yes, kuna hayo ni magazeti ya serikali yenye mizunguko. Kuna moja la Kiswahili na kingine la Kiingereza. Lazima atakuwa amefanya hivyo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tarehe 19 Februari Kesi itaendelea kusomwa.
Kesi hiyo itakwenda mahakamani.
Aha.
Hiyo kesi ikienda mahakamani, kama Marioo na Aba hawajatokea mahakamani, yule wakili wa upande wa pili, hiyo kampuni itaomba kesi iweze kuendelea upande mmoja.
Aha.
Ikishaomba kesi iweze kuendelea upande mmoja, Marioo na Aba wote wamelalia haki yao ya kujitetea. Wanakuwa wameilalia, hawawezi kujitetea na hawatakuwa na sababu yoyote ya msingi ya kusema kwamba kwa nini hatukujitetea.
Kwa hiyo itakuwa imekula kwao.
Kwa hiyo hiyo kesi itakuwa imekula kwao.
Haya, tawanyika.
Kwenye vimbweta vya Wambea limetufikia povu zito sana kutoka kwenye magrupu na vijiwe na mastudio na mikutano yote ambayo baadhi ya wasanii uwaga wanakuwepo. Inasemekana kwamba kwenye game ya Bongo Flava watu wanapulizana sana. Af, af, af. Kuna kipindi mmoja kati ya managers wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Flava kutoka WCB, mbunge Hamis Taletale, mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini kule, aliwahi kukiri wazi wazi, Babu Tale huyo, akisema kwamba uchawi kwenye muziki upo, ili mambo yaende, na akakiri kuwa hata yeye anafanya hayo mambo. Af, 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 af. Mambo ya kupuliza puliza hayo. Hiyo aliisema kabla hajawa mbunge, lakini sasa yeye Babu Tale sasa hivi tunamuona yuko bize bungeni, vikao nini, anakuja kweli kwenye mziki sometimes nini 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 nini, atakuwa yuko bize, si ndio? Yuko bize na wananchi wake majimboni huko, lakini bwana huku kwenye Bongo Flava watu wanatupiana misumari balaa, watu wanapulizana balaa, Wambea wanasema mno na kupitiliza, kiasi cha kwamba taarifa ambazo sasa hivi tumezipata zinadai kwamba kuna producer hawezi kupiga kinanda, kupiga biti hawezi. Na maanisha kwamba povu ambalo alilitoa producer Yogo, Wambea wamelichimba na kuja na tamko lao. Sasa tamko la Wambea mnalijua wenyewe, rais wao nawakilisha hapa, nawasilisha, limekuja baada ya kuzama kwa kina, kwa kunyapia nyapia za ndani. Nimezungumza na meneja wa producer Yogo. Wambea wanasema malalamiko yaliyopo chini ya maji kwenye magrupu ya wasanii wa muziki ni kwamba kuna baadhi ya wasanii, baadhi ya watayarishaji wa muziki eti wakiwa na wivu na wenzao wanawafanyia mbaya kwa kutumia uchawi. Yani Yogo eti lile povu lake lile alikuwa anashangaa kwa nini vidole vyake vimegoma kupiga kinanda. Ngoja nisome posti ya Yogo hapa kwa uhakika zaidi, ndugu yangu, sidhani na kurupuka. Aliandika majuzi hapa, I quit the game, ninaacha mziki, sitaki tena mziki. Alafu akaandika maneno ya matusi kwa game, yani kwamba ili game nini, ili game, I like this game. Lakini kwenye caption yake hivi akaandika too much hunting, tunawindana sana. Sasa kuwindana sana ile ndio iliyotufanya sisi wa Mbeya twende deep. Kuwindana windana vipi? Wengine walikuwa wanasema labda hajalipwa vizuri, sijui na wasanii nini, studio time nini nini. Lakini ndo too much hunting. Baghdad, meneja wa Yogo, unasemaje kuhusiana na imani za kishirikina kutajwa ama kuhusishwa na katika kumvuta shati producer Yogo, yani asiweze kupiga kinanda? Baghdad.
Niambie bro.
Niambie, katibu wa TUMA, chama cha muziki wa Bongo Flava official.
Salama, naibu katibu.
Naibu katibu, yes, naibu katibu mkuu wa chama cha Bongo Flava. Inakuwaje mzee baba?
Ndio. Mungu anamsaidia kaka.
Uko wapi?
Niko mitaa hapa panaitwaje, karibu na Masaki, naelekea Basata.
Unaelekea ofisini eh? Unaelekea ofisini eh?
Basata sio ofisini. Basata sio ofisini.
Kwani ofisi za chama chetu ziko wapi?
Actually bado tuko rasmi kusema haya yanasemwa na watu wa mahusiano ambayo ni Sara na nani. Kwa hiyo bado hatujatangaza rasmi ofisi.
Bagdadi, mimi nimesikitishwa sana
Na
na ningependa kuexpress mimi hisia zangu kwa chama, lakini pia kwako wewe naibu katibu mkuu.
ndio.
Ili suala la watu kupulizana na nini hamulikemei mpaka watu vidole vinakuwa haviwezi kubonyeza kinanda, sijalipenda.
Yaani hapo sasa unazungumzia issue ipi?
Bagdadi, ushanielewa, mtu mzima wewe.
Kubonyeza vinanda, watu wengi wanaweza kubonyeza vinanda mzee wangu. Sijakuelewa, hebu nenda straight tu boss.
Ushanielewa katibu, naibu katibu.
Sasa haya mambo hayahusiani na chama. Kama ni issue ya Yogo yanahusiana na mimi kama meneja yake.
Lakini chama inabidi pia kikemee hili swala, kwa sababu uyogo inakuwaje tu vidole vinagoma kupiga kinanda.
Sasa chama kina ukomo wake, yani kwa sababu kwanza chama hichi chenyewe unachokizungumzia uongozi hauna hata siku 4, hauna hata wiki 4, yani ndio kwanza kimeanza. Kwa hiyo sio shutuma za chama, yako mengi matatizo na nini, na moja kati ya vitu ambavyo tulikubaliana tutavifanya ni kuwasaidia wasanii na wanachama wetu kwenye masuala ya mikataba, kwenye masuala ya uelewa. Kwa hiyo chama kinahitaji muda jamani. So, chama kilichopita kilikuwa kina miaka zaidi ya 10, si hatuna hata wiki 4.
Sawa, basi kemea kwa niaba ya chama kuhusiana na ndumba kwenye muziki.
Alafu Sudi, usiniwekee maneno ya kwamba kwa sababu hapo unaaminisha watu kwamba changamoto ni watu hawalipani. Hilo ndo tatizo.
Changamoto ni watu hawalipani au ni vidole ya vibonyezi na inahisiwa kuna mtu amepuliza hapo?
Sasa ndo maana nasema yani vidole kutokubonyeza ni ajali, haihusiani na watu kutokulipana.
Nani hajamlipa jamaa?
Hajamlipaje? Yani unajua, ngoja nikwambie hiyo kulipwa.
Bagdad.
No, ngoja, mimi sipendelei kupindisha mambo. Kulipwa nani Yogo hajasema hajalipwa. Aliye comment vile ni Dunga. Sasa ukisema kwamba nani hajamlipa, sifu kama labda Yogo alisema kwamba kuna mtu hajanilipa hela yangu ndo nimeamua kuacha mziki. Hapana, hakuna sehemu alosema hivyo.
Sisi tunapojua Wambea, issue sio mambo ya kulipana. Issue ni ndumba, vidole ya vibonyezi kinanda. Vinabonyeza vitu vingine, lakini ikifika kwenye kinanda vinagoma, vinapata ganzi, vinapata kama barafu, vinaganda hivi.
Kuweka clear, Sudi, nisikilize basi. Mimi naongea kitu naomba unielewe.
Okay.
Yogo alipata ajali. Baada ya kupata ajali, ni ajali ambayo ilimuumiza mkono wake.
Ehe.
So kutokuweza kufanya kazi kwa sasa kuhusiana na mkono wake haihusiani na maamuzi yake aliyosema kwamba hataki kufanya tena muziki. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusihusishe kutokubonyeza vinanda na uamuzi wake wa kutokufanya muziki.
Mimi nachoelewa alivyomalizia pale kwa kusema kwa caption ya too much hunting, tunawindana windana. Najua kabisa hiyo statement haishabiani na mambo ya hela hela. Too much hunting ni uadui usioonekana kwa macho ya kawaida.
Sasa Yogo hajanipa ruhusa ya kuzungumza vitu nje ya kazi. Kuna vitu alinieleza kama changamoto zake zilizompelekea akaamua kufika hapo, lakini siwezi kuvishia kwa sababu havihusiani na kazi. Japo inaweza ikawa sababu labda chanzo au ni kazi, lakini hakuniruhusu mimi kuzungumza kwa sababu mimi nazungumza kama meneja yake kwenye upande wa kazi tu. Sasa kama kuna vitu vingine akinipa ridhaa ya kuongea nitaviongea.
Uko naye hapo?
Nini?
Uko naye hapo?
Hapana, yuko kwa mamake.
Ah, mbona unamnyang'anya simu mzee baba?
Yule bwana yuko kwa mamake, hawezi kuwa hafanyi kazi, amepumzika sasa hivi.
Simu zake
Jana nimemrudishia lakini kazi switch off, huwa anawasha tu kwa sababu maalum.
mnatukosesha umbea bwana.
Sasa kwani umbea, yani kumpigia unadhani hata anaweza kupokea? Kwa sababu yeye akiwasha simu yeye ndo anapiga, hapigiwi.
Ah, okay.
Na hiyo ni kwa sababu ya afya yake tu na sio vinginevyo. Nadhani akishakuwa sawa ataweza kuanza kuongea.
Lakini ulivyosikia sikia haihusiani na issue za ndumba ndumba haya mambo.
Yaani wewe unanilazimisha mimi kusema, ndio maana nimekwambia akiniruhusu yeye, akiniambia au yeye mwenyewe ataongea.
Ah, okay, sawa Baghdad. Nashukuru sana bwana naibu katibu mkuu wa Tuma.
Asante bro.
Shukran.
Kwani Alikiba mwenyewe anasemaje? Nimezungumza na King Kiba. Alikiba kama Alikiba, msanii ambaye kiukweli yeye amemheshimisha producer Yogo kwa kupiga naye albamu nzima ya Only One King, albamu yenye mafanikio makubwa ya kupokelewa na kuuza sokoni kupitia digital platforms mbalimbali. Wenzetu.
Hello?
King kama King, King Kiba.
Vipi?
Poa poa, ndugu yako wa damu hapa anaitwa Soudy Brown.
Ndio.
Ah, mzee baba kwanza, Only One King kama naiona kwenye matuzo za TMA.
Kuna nini kwani Sudi? Mbona kama umekuja na mzuka mwingine?
Ah, bwana umezipata za nani za Yogo?
Yogo. Nimesikia Yogo na mwenyewe nimeongea naye. Kaniambia kama anaacha mziki anaupotezea.
Da, umemruhusu hiyo?
Da, kweli sijamruhusu, lakini obviously Yogo yani bado mziki unamdai yani. Mambo makubwa aliyoyafanya kwangu. Ningependezewa na bado watu wangependezewa kuona wanawafanyia na wengine. Kwa hivyo I believe talent yake ni ndefu sana bado kubwa na ana uwezo wa kuionyesha kwa watu wengine tofauti.
Kweli.
Kwa sababu na I believe kuna wasanii wazuri sana Tanzania na akaweza kushangaa hiyo talent yake ya kutengenezea muziki watu wengine. Kwa mimi sijakubali.
Ila yeye ameendelea kubaki na msimamo wake.
Namuelewa kwa anachokiongea kwa sababu kuna vitu anapitia na vitu anapitia sasa hivi, na kile alichokisema I'm very sure hayuko sure, hajatulia bado, lakini pia anapitia vitu vingi sana ambavyo ameweza kushare na mimi. Kwa kauli aliyoitoa kwamba anaacha mziki, na I think amemaanisha kwamba anapumzika, hajasema anaacha.
Okay.
Yeah, lakini kwa sababu tu ya hasira na uonevu ambao anafanyiwa katika upande wake, anaona na mambo ambayo anapitia, ndio maana imeweza kumlazimu kusema kuwa ameacha. That's what I believe. Lakini yani from yeye mwenyewe anavyosema ni kwamba ameacha, lakini kwa jinsi ninavyomjua ni kwamba atakuwa amepumzika tu.
Okay. Uonevu gani huwa anaupitia King?
Vitu vingine ni personal, kuna vitu vingine ni personal. Kwa hivyo nikaona nimwachie hiyo break. Unajua moyo ukishakuwa unavuja, you need to tafuta way ya kuuziba. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinamsumbua katika moyo wake. Ndio maana anaona anatakiwa repair hiyo sehemu ambayo inakuja, kwa hivyo ametulia kidogo.
Okay. Ni kuhusu issue za kulipa zile studio time na wasanii au ni issue nyingine?
Hapana, ni issue nyingine kabisa kabisa kabisa. Yaani hivi ninavyozungumzia ni kwamba nimeanza na kukwambia kwamba Yogo talent yake ni kubwa sana. Na mti wenye matunda ndio always unakuwa unapigwa mawe.
Ni kweli.
Msione watu wanafanya vizuri mkahisi kwamba huo ufanyaji wao vizuri unakuwa kama wamebahatisha ama no, ni kutokana na hasira na vitu ambavyo wamepitia. Umeona? Ndio maana unaona ukiwa unafanya vizuri sana utapata maadui wazuri sana, ukiwa unafanya vibaya of course utapata wale, yaani huwezi kupata hata adui hata mmoja kama unafanya vibaya. Si unaelewa?
Utapongezwa.
Kwa sababu you're useless, yani haumsumbui mtu. Wewe, yani wewe ukijiona kwamba wewe tuna nini, unatamba, unafanya nini, unahiti, yani kitu ambacho unachokifanya it's useless. Hakuna mtu anakusumbua, hakuna mtu anakufuatilia kiukweli. Lakini sasa kama unafanya vitu vizuri, kwa ukweli na nini, kuna watu watakuwa na jina. So automatically sisi binadamu tunapendana, lakini pia automatically pia tuna wivu. Kwa hivyo ina depend katika hiyo engo gani wivu umetokea kwake, lakini kiukweli iko hivyo.
Amefanya vitu vikubwa na mimi kipindi hichi. I don't know kama amepata the right msanii, lakini kweli ameonyesha talent kubwa sana.
Kweli kabisa. Yaani excellent ile inaitwa. Hivi vile vidole vyake alipata ajali au ilikuwaje?
Vidole vya Yogo vimefanyaje?
Sinasikia ameamka ghafla, yani vidole havipigi kinanda vinakataa.
Ulimpigia simu kamuuliza sasa mimi najua siwezi kudili na vidole vya Yogo. Umpigie simu umuulize vidole vyako vimefanyaje? Kwa nini?
Kazima simu, nasikia bwana yeye mwenyewe anahisi kama vile kapulizwa hivi.
Unamaanisha uchawi, si ndio? Kweli muulize yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndo atakuwa anahisi, ana feel, anaona labda you can find a way out kumpata yeye.
Nimemtafuta namba zake zote mbili hapatikani.
Unamtafutia Baghdadi.
Okay, sawa sawa. Ila wewe hajakwambia kama vile yani anahisi amepigwa kitu, maana ameandika pale too much hunting, yani tunawindana sana jamani hadi huko kwa wazee.
Sio nakwambia ukiwa una jambo na kitu unavutia, ukiwa hauna kitu hauvutii. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukipita na burungutu la hela hapo, yani hata mbuzi itafuata tazani majani. Sijui umenielewa? Lakini yani wewe ushanielewa bana. Kwa hivyo kuna vitu vingi wanadamu wengine ndo raha yao hiyo. Yaani raha yake aone, yaani kuna wanadamu wengine raha yake aone wewe unapata tabu, lakini ukiwa unaanza kuhaso hajui kama una haso kwa sababu hakuoni, hataki kukuona una raha yani. Kwa sababu ukiwa una haso unakuwa hauna raha, una jasho kila wakati, una smell, una umechafuka, yani unakuwa unazurura zurura tu, una mpango. Kumbe you're looking for something, lakini sasa if when you get something ndio shida inakuja pale sasa. Kwamba hii unaonekana sasa, unaanza kusikia ai bwana mganga wako mzuri, yani vitu vya kifalafala tu watu wanazungumza
Hapo nimekusoma hapo kikubwa. Tawile baba.
Haya poa.
Oi, naitwa Soudy Brown bwana. Hivi hapa ni Vimbweta vya Wambea Podcast. Ijumaa saa 3 usiku ni usiku wa Wambea, wazee wa Mbanga kupitia Clouds TV.